Anaenda kufanya kwako mpaka watu waone kuna kitendo waogope kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Ni lazima tusimame na Mungu mpaka watu waone, mpaka hao waone kwamba kuna kitu kimefanyika. Mungu alikausha maji kwa sababu ya Waisraeli. Hao wafalme walipoangalia wakaona Mungu amekausha maji kwa sababu ya hawa. Mungu akausha madeni kwa jina la Yesu. Mungu akausha hizo shida kwa jina la Yesu. Mungu akausha umasikini kwa jina la Yesu. Mungu akausha magonjwa kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Mungu alipokausha hayo maji kwa sababu ya Waisraeli, na hao wafalme wote wakaona na macho yao. Umesikia nikisema nimehurumia watu wale? Umesikia nikisema hivyo? Nimeona watu nimeona sasa vile hapa, vile nyuso zenu zinang'aa hapa, vile muko smart na vile mnakaa vizuri na vile napeleka na maombi ya usiku, maombi ya mchana, na mnanipigia simu nyingi, ni mtumishi wa Mungu nataka uniombee. Wale hawafanyi hivyo. Praise the Lord. Hallelujah. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya upendo wa Mungu. Nasema mumependwa. Ambia mwenzako umependwa. Hebu muulize kama unajua umependwa. Hata kama hakuangalii muulize tu. Hata kama anakuangalia vibaya, muuze tu asikie vibaya. Na si ni sahihi nimesema kuna tuangalie upendo. Praise the Lord. Na si ni sahihi nimeongea haya. Ambia mwenzako umependwa. Praise the Lord. Na kama uko mbali sana mkaribie, ndio utaweza kumwambia. Mwambie umependwa. Hebu muulize kama unajua umependwa. Anajibu aje? Eh? Praise the Lord. Hallelujah. Wengine hawaongei sasa wamekuja kanisani. Praise the Lord. Lazima mtaongea kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hilo neno Mungu anasema umwambie mwenzako kuna kitu kinaingizwa kwa roho. Hallelujah. Nilisema mambo ya roho usipuuze, usiyachezee hayo. Yako na kazi. Niliwaambia hivi mambo haya yamefanyika, baba yangu amepumzika na ni mzee wa miaka mingi, na nikashukuru Mungu sababu ya hiyo, sikukasirika na sikusikia vibaya. Mliona kuna watu mliona wakilia. Sasa hiyo ndio kujua Mungu, mtu ameenda kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu umeona akilia? Hakuna. Kila mtu ako sawa, ako comfortable. Kila mtu ako sawa. Mzee sasa kama hajagonjeka hata kugonjeka, hakuna hata kupelekwa, hata anapelekwa anapima, ndio huyu mtu hakuna ugonjwa ako nayo. Praise the Lord. Huyu mtu hakuna ugonjwa ako nayo. Tunasema tunakuletea daktari mpaka kwa nyumba, huku kague kila kitu. Praise the Lord. Anasema huyu mtu hana hizo shida. First born wake kama ako na mtoto mkubwa kuniliko mimi. Huyo ni mtoto. Eh? Praise the Lord. Kama first born wake ako na mtoto mkubwa kuniliko. Miaka yake ni mingi, mtoto wa mtoto wake miaka yake ni mingi kuliko yangu. Hallelujah. Praise the Lord. So sisi hatukuwa na shida. Na nikawaambia mambo haya yamekuja hapa kwa mwisho wa mwaka, sioni kifo hapa. Naona mzee alikuwa apumzike, lakini niende huko. Bwana Yesu asifiwe. Maana nisikia ananiita anasema, anauliza niko wapi siku hizo za mwisho mwisho hapo. Nikawa singeweza kwenda hapo. Praise the Lord. Na watoto wangu nikaenda nao. Hallelujah. Praise the Lord. Ambia mwenzako umependwa. Mwambie usichezee nafasi. Praise the Lord. Mwambie imegharimiwa. Hallelujah. Praise the Lord. Tuko pamoja? Tumependwa na Mungu. Kabisa ninajua tumependwa na Mungu. So mimi sikuona hiyo, na wakati wote tumekuwa pale nimeona Mungu vile amefanya. Praise the Lord. Mimi huko mlienda sasa, nilihama huko miaka zaidi ya 15 iliyopita. Mimi sasa huko tulikuwa. Nikapanda hapa karibu tulichukua yeye. Unaona hapo? Mlielezewa, mlionyeshwa, mlikuwa mnaonyeshwa na huyo pastor, si ndio? Akiwaambia kwake ni hapa. So hata wale walikuwa wananiona mgeni kwa Mungu sasa, wengine hata hawani huko.
Maana nilikuwa nafanyia biashara zangu sasa wapi? Sasa hapo ndio Mungu ananiita hapo sasa nikuje hapo. Praise the Lord.
Amen.
Vile hao wanasema kwamba sauti ya Mungu ikija kwa mtu. Sasa nikielezea wengine watakuwa wanaelewa. Nimetumwa na Mungu. Isaya, sifungua Isaya sasa 61. Sasa soma hiyo Isaya 61. Ndio itaongea haya mambo ninasema. Isaya 61 ama 60. Fungua. Ehe. 61 nasemaje?
Habari njema ya wokovu. Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake,
Bwana Mwenyezi Mungu akanijaza roho wake.
maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu.
Sasa ndio Mungu akaniweka wakfu. Ehe.
Akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema.
Sasa akanituma kwa watu ambao wamegandamizwa. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Mimi niliketi mpaka nilidrive mpaka huko na nikakuja, hata wale wanalala wanalala, mimi naenda tu. Ni mahali pamoja nilienda hivi nikaenda, sababu nilipofika kule hawakukubali nilale kwa sababu siku ni kesho nayo tena. Sasa sikulala tena, tulienda kukaa hapo mpaka saa sikulala kabisa. Sasa wakati narudi na gari nasikia uzito karibu macho ifunge. Nikasema hapana, hebu tuegeze hii gari hapa kidogo. Nikaona nimebeba familia yote, watu wote. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Ndio nikajikuta tu sasa tunaendelea tena ndio tufike pande hii kwa sababu ya kazi ya nani? Kazi ya Mungu ni hii nyumba ama ni wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu ni hii kinyumba hii inawaka. Sema ni mimi.
Ni mimi.
Praise the Lord.
Amen.
Nikuje nililie Mungu hali ibadilike. Nikuje niite Mungu maisha yapone. Nikuje niite Mungu abadilishe. Sasa wewe ukiitiwa Mungu huyo, wewe ukiunganishwa na huyo malaika, usikubali atoke. Praise the Lord.
Amen.
Nilisema mtu akiokoka kuna mshale huwa anapewa na Mungu. Hiyo mshale ufuate, usikubali itoweke. Ikipotea utakuwa mgumu, mambo yatakuwa mazito. Hautaona chochote, utakuwa unaenda tu hakuna kitu unaona. Lakini kama unaweza kubali unganike na huyo Mungu tu hivi, unapewa mshale hata kwa kazi yako, hata kwa maisha yako, hata kwa ndoa yako, hata kwa watoto. Kuna mshale unapewa, hii ndio itakuongoza. Enda tu hivi sasa. Enda sasa hivi. Mungu akupiganie. Praise the Lord.
Amen.
Ukipotesha kale kamshale sasa kana kuongoza, basi wewe ni kipofu wa roho. Hakuna kitu unajua. Unaweza angukia kwa shimo dakika yoyote. Hata kama ni kazi nzuri unafanya inaweza isha dakika yoyote, maana haujaunganishwa, haujaunganika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Hiyo ndiyo kitu nasema. Bwana akanituma akanijaza roho, enda kwa watu ambao wanagandamishwa, uwatangazie habari njema ya wokovu. Saa hii nimekuja ninawatangazia habari njema ya wokovu leo kwa jina la Yesu. Mungu awape ushindi.
Amen.
Mungu awapanue, awasaidie. Haleluya.
Amen.
Akikubali Yesu huyu, maisha yapone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna chochote tunaweka mahali ambapo hakistahili kuwa, na hakuna jambo ngumu hapo. Yesu alisema mambo yote yale nawapea ni mepesi, yote ni rahisi. Haleluya.
Amen.
Aha.
Akanituma niwaletee wanaogandamizwa habari njema,
Niwaletee wanaogandamishwa habari njema,
niwatibu waliovunjika moyo,
niwatibu wale waliovunjika moyo. Sasa kuna kazi ya kutibu wale kuna mtu anakuja hapa anasema mimi afadhali nikajiue. Ni wangapi naombea hapa akiniambia nimekunywa dawa, nimenunua dawa, mwingine anasema mimi naenda kujiua. Namwambia wachana hizi vituko unasema. Kwani wewe kujiua unajiua kwa sababu gani? Wewe ni mtu utabarikiwa, utakaa, utaenda vizuri na unamhakikisha muombea tu hivyo maisha yanaanzia tena upya na anakuja kusema Mungu akubariki. Hata zile messages niko nazo za mtu anasema wewe Mungu alikuleta kwa ajili yangu. Kwa nini? Nilikuwa naenda kujiua. Nikaambiwa kuna mtu mahali fulani, wacha nimpigie kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo neema tu ikabadilisha mawazo ya mtu huyu. Enda uwatangazie watu hawa habari njema. Wanda waambie kuna uhai tena. Praise the Lord.
Amen.
Hata kama hivyo ndivyo ilivyo, basi kuna uhai tena kwa saa hii. Mungu anakupigania, Mungu anakuinua.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu anakuponya. Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna ugonjwa ako naye, mwambie habari njema, anapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na ninaanzia na mimi nimeponywa. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ananiponya ndio niseme wamepona kwa jina la Yesu, na niamini ya kwamba wanapona na wanapona kwa jina la Yesu. Tufuate Yesu, tutembee na Yesu, tupone. Haleluya. Watangazie habari njema. Si nimesoma tu saa hii, ikalia tena. Umetoa mbeti kama bado. Hizo ziko hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ehe, soma hapo.
Niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru,
Watangazie mateka kwamba watapata uhuru. Kuna watu wametekwa. Anafikiria vile alivyo ndivyo anastahili kuwa, lakini kumbe alishatekwa kitambo na akafungwa kwa hali fulani. Sasa ako karibu kukubaliana na hiyo hali. Ako karibu kukubaliana na hayo maisha ya shida. Ako karibu na kukubaliana kwamba hatajenga. Sasa niko karibu kukubaliana, mimi sita drive, sitaendesha gari yangu. Ako karibu kukubaliana na kwamba yeye hatajenga nyumba yake. Huyu mtu ni mateka. Ako karibu kukubaliana na shida za watoto hawatasoma, sijui kama wataendelea. Sasa analia, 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 kumbe ni mateka. Enda watangazie mateka nini?
kwamba watapata uhuru.
Kwamba watapata uhuru. Praise the Lord.
Na Amen.
Nikuja nakwambia wewe ni mateka kwa hiyo hali, jua ya kwamba utapata uhuru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Fuata Mungu tuone kama huo uhuru hautaanzia siku hiyo hiyo hiyo. Na ndio nasema mimi nikikuombea tu hivi, Mungu anipe nafasi nikuombee tu, utaona mambo tu siku hiyo. Utaona mambo tu hapo. Ni kwa nini? Akujulishe ulikuwa mateka. Praise the Lord. Na wakati wa uhuru umefika.
Amen. Umefika.
Fuata Mungu huyo. Fuata huyo Mungu akupiganie, fuata huyo Mungu akutetee, fuata huyo Mungu akufungue. Sasa utembee na Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hali ibadilike, maisha yapone. Hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Nimesikia my daughter amesema hakuna jambo gumu mbele za Mungu, na hata mimi narudia hakuna. Praise the Lord. Ikiwa hata tumeweza kutoka tu hapa tukatembea hapo, hiyo safari wanasema sio rahisi, wameiona na imegharimika, kila kitu kimekuwa sawa, kila limeenda tu vizuri. Na si jambo ya kuambiwa tunajipanga mwezi mmoja, ama ni mambo ya kushtukiwa tu Friday na Friday ingine, story hiyo inaisha. Praise the Lord. Na Mungu anakamilisha. Usiniambie Mungu hawezi kupigana na hiyo shida huko nayo. Praise the Lord. Tuko pamoja? Usiniambie Mungu hawezi. Ona jinsi unavyomtumikia Mungu huyu. Ona vile wewe unatembea na Mungu huyu. Ni wangapi wangelikuwa kwa hii ibada siku ya leo, hata kama ni mtumishi, nikiombea watu hawa. Sijui ni mgeni gani amekuja leo na sijui kile kimemleta hapa. Huyo ndiye amesababisha nitoke Meru Friday, Thursday, niende Friday, niende Thursday na nirudi hapa Friday. Na siku moja Mungu aniruhusu nikae huko. Praise the Lord. Tuko pamoja? Na inaweza kuwa ni mgeni mmoja ama wawili ama watano. Inaweza kuwa ni ule tu mtu niko naye hapa sasa, kuna kitu Mungu anataka aondoe leo. Kama amekuja ameachilia moyo wake, roho yake kwa nyumba ya Mungu, anarudi kama amepona kwa jina la Yesu. Huyo ndiye alikuwa na dhamana kubwa kuliko ningekaa huko wiki mbili nikiomboleza. Praise the Lord. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakubaliana na hiyo sauti ya Mungu, wacha nikafanye hiyo ya Mungu iliyo muhimu kuliko hizi zingine. Ujichezee nafasi hii, maisha yako yapone kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Enda waambie hawa mateka kwamba watafunguliwa. Waambie wasikate tamaa, wakati umefika wafunguliwe. Hawatalia tena nyumba zao, hawatalia tena marafiki wao, hawatalia tena ndoa zao, hawatalia tena kazi zao. Waambie ni wakati wa kufunguliwa kwa jina la Yesu, wafuate njia. Praise the Lord. Wakisasikia tu na kuanzia safari hiyo ya Mungu, hakuna kitu itazuia maisha yao yapone kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Waambie mateka kwamba watafunguliwa. Na nini ingine?
Niwatangazie mateka kwamba watafunguliwa na wafungwa kwamba watafunguliwa.
Na wafungwa kwamba watafunguliwa. Ni wangapi wako magerezani saa hii tunaongea? Hata wewe kuna gereza umewekwa saa hii. Kama ni ya Mandeni umefungwa, hiyo ni gereza kubwa sana. Hauwezi endelea. Kama ni gereza umewekwa hapo ya makesi, ya makesi, wewe unaishi kwa makesi tu, hiyo haiwezi kubali ujenge ama ufanye jambo lingine ambalo ni la muhimu la kuendelesha maisha yako. Ni gereza mtu huyu amefungwa. Wako magerezani, enda utawakuta watu wao wako magerezani wamefungwa, wamezuiliwa.
Unakuta nyumba zao zimefungwa, amani kwa nyumba zao. Hata mtu akikaa hapo na mwenzake hakuna furaha ile ya furaha ya kufurahiana kwa nyumba. Ako kwa kifungo cha aina hiyo. Enda umwambie hiki kifungo kinatoka sasa kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hawezi kaa maisha ya aina hii, utakufa na mapresha na mastress. Si ndio hiyo imeletwa ndio ikue haraka, iwe mtu haraka, si ndio? Praise the Lord. Shetani alipoona akasema sasa hawatakuwa wanakaa sana, tutakuwa tunatafuta sasa ma stress. Sasa jina stress ikaletwa, si ndio hiyo inatumika saa hii? Inagonga mtu, inachapa mtu, inachapa mtu, inachapa, anakuwa hakuna wakati yako na furaha hata kwa nyumba, hata ukikaa hapo. Hey, hakuna. Na hakika ile umecheka kwa hiyo nyumba ni kidogo sana. Furaha ya hiyo nyumba ni kidogo sana. Haikuwa imehesabiwa hivyo. Praise the Lord. Ni adui anatumia, analeta njia yake, anaona oh, sasa hapa ni hivi, tunatoa hii tunaingiza hii, tunatoa hii tunaleta hii. Ni kwa sababu gani? Aliyesema wacha Mungu ni kuba, hata alipewa ruhusa ya kufanya hiyo kazi. Sasa nipe nafasi nikatafuta wangu, maana siku ya mwisho sitachoma peke. Akaambiwa toka uende. Sasa wanapokuja ni kudanganya watu wasisikie neno, wasishike neno, wasielewe neno, ili sasa wakae hivyo, wakae na stress. Stress naye ikuja imuue kwa miaka 40, imuue na miaka 30. Hawezi kaa kama huyu mzee ako na miaka mingi. Praise the Lord. Anakaa na kweli mzee ananga stress. Yeye ana na ana adui. Nimeona mambo ya ajabu. Mtu ambaye hata ukimkosea hakuna vita na yeye. Inaisha tu. Haleluya. Hapo ameenda ameacha watoto wote kwa njia mbaya huko, wote, na yule anampea na yule ampei, wote, hakuna yule amebagua. Saa hii, praise the Lord. Kujeni niwaambie hivi hivi hivi, yangu ilituma na simu tu salama. Praise the Lord. Nashukuru Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Stress ikaletwa hapo, hii ni ya kukata miaka, ya kukata miaka, ya kukata, si ya pesa, mara ya mandeni, mara ya nyumba, mara ya yule ako na ndoa, mara ya watoto, yule ako na familia ya. Praise the Lord. Ikaongezewa, ikaongezewa, ni ili ikate miaka, na hili adui sasa akute mtu ambaye hajajipanga, mtu ameenda kama hajajipanga, hajajuana na Yesu, aingie ndani ya misingi ya Mungu, akombolewe, afunguliwe. Praise the Lord. Ule mtu afunguliwe, aingize miguu yake kwa nyumba ya Mungu na kwa kazi ya Mungu. Anaharakisha, akatafuta njia ya kuharakisha. Praise the Lord. Haleluya. Watangazie mateka. Hawa ndio mateka nimesema, uangalie mahali umetekwa, ndio nikiomba siku ya leo utekuliwe kwa jina la Yesu. Uangalie pale umefungwa, ndio nikiita Mungu siku ya leo ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord. Uangalie kule umewekwa, kama umefungwa na njia za nyumba yako umefungwa, umetekwa kwa maisha yako kifedha, umetekwa, uangalie vizuri. Kama wewe ni mfungwa wa madeni, uangalie vizuri, ndio sasa siku ya leo isikuepe. Ukitoka kwa huu mlango uende na kibali na nguvu za Mungu za kukuondoa katika kifungo, uende uwe huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uhuru kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Tekuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Amenituma niutangaze mwaka wake wa neema
Mwaka wa neema.
na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi.
Na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi. Huu ni mwaka sasa, akasema enda uwatangazie wakati wa neema umefika na wakati wa kulipiza kisasi. Praise the Lord.
Amen.
Kuna vita vingi huwa tunapigwa ambavyo vinachelewesha maisha yetu. Kuna vita vingi ambavyo huwa tunapigwa ambavyo huharibu maisha yetu. Kuna vita vingi ambavyo unapigwa hata maadui wengine wewe huwajui. Unaweza wahesabu hata kuwa marafiki, lakini unapigwa vita. Praise the Lord. Ndio Mungu akasema naenda uwaambie wakati wa kulipiza kisasi umefika. Praise the Lord.
Amen.
Wakati wa kulipiza kisasi, sababu mambo haya yote ya mtu anapitia si upendo wa Yesu, si upendo wa Mungu. Kuna adui anasimama kukupiga vita. Ndio Mungu anasema waambie wakati wa kulipiza kisasi umefika. Praise the Lord.
Amen.
Wakati wa kupindua sasa, apindue. Haleluya. Yale walikuwa wanasema yageuke. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja. Niliwaambia Mungu alinitokea akaniambia toka uende. Wapi? Nikaandikiwa jina Eldoret. Sasa mimi mambo mengi wale hawajui. Si ndio hiyo? Kwani nilikuwa nikiambiwa naenda kuwaambia. Sikupata nafasi na sikuwa ninawaona. Mimi ni mimi na Mungu, mimi na Mungu, mimi na Mungu. Ikaandikwa mwezi, ikaandikwa halafu ikaandikwa tena kwa umbali wa miezi 4.
Hiyo jina ikarudia tena, ikurudia, naenda kwa mapasta wale nawaambia, hebu nielezeni hii maana, hawaelezi, wanaelezea vile nataka, sababu ninaona inaandikwa na namba kubwa. Praise the Lord. Na ni wakati wote nikiomba hapo, kwa sababu ndio nilikuwa nimekaa kanisani miaka hiyo 5 sasa, nilikuwa naingia mwaka wa 6, nami bila kukosa hata saa moja, bila kukosa hata saa yote ambayo ni ya maombi, bila kukosa. Praise the Lord. Sasa kufuatilia Mungu na maisha yangu na pesa zangu na dhabihu zangu na vitu vyangu, nimehakikisha njia nimeikanyaga. Praise the Lord. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa wale hawakujua kule nilienda, wengine hawakujua inafanyika nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema wakati wa kulipiza kizazi umefika. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa wameniuliza, wameona sasa raundi hii wakastuka, wengine wakajiweka, wakaniambia tunataka utusaidie. Sasa wewe tunaona Mungu alifanya na wewe Mungu amevuka. Sasa nimewaambia hivi, mkisikia nimetangaza crusade Meru, nyote mtokee. Praise the Lord. Umesikia ile ripoti nimeacha huko? Mkisikia nimetangaza crusade Meru, sasa nyinyi msilale kwa manyumba. Si sasa leo mmejua? Si sasa leo mumeona? Na si ndio hii Mungu alikuwa analeta ndio mjue. Haleluya. Kuna mtumishi wa Mungu hako mahali na watu wanasaidika, na sasa nyinyi mnateseka. Mkisikia nimetangaza crusade ya Meru, praise the Lord. Nikawaambia msikae kwa nyumba, endeni mkiambiana mtumishi wa Mungu anakuja mbio, na ninyi mkifika tu niwaekelee mikono, maisha yenu yatakaa kama ya watu gani? Maana waliona hao wakasema, ai, they are very serious. Wengine walisema mko serious sana, na hiyo ndio vizuri. Hallelujah. Praise the Lord. Wakaniambia tumeona hata hao watu walikuwa hapa wako sawa, wako vizuri na wako serious. Ni kama hakuna mtu alikuwa na mzaa huko. Praise the Lord. Ama mlikuwa mmechoka sana mpaka mkakaa. Hallelujah. Yes, waliona watu wako na upako, sema upako. Unajua walikuwa wanaona upako. Hallelujah. Yes, usiniambie unaweza kaa hapa miezi 3, miezi 4 ukae vile ulikuwa, labda uwe wale wanafiki. Kuna wanafiki wanapenda kukaa hivi, si ndio? Hayuko ndani na hayuko hii. Sasa yako katika hapo nangi, huyu haponi haraka. Ananga ushuhuda wa haraka. Praise the Lord. Mambo ya Mungu yanapenda mtu akiingiza mguu mmoja anaona anaingia na yote. Praise the Lord. Mungu anaanzia hapo. Hakuna kuangalia nyuma, ni kwenda kwenda kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Vijana hawa nahubiria saa hii washike neno la Mungu. Miaka inaenda. Praise the Lord. Aha. Soma hapo.
Ni wafariji wote wanaoomboleza.
Ni wafariji wale wanaomboleza. Aha.
Niwape wale wanaoomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu.
Praise the Lord.
Amen.
Wale wanaomboleza shida wanasema, woi, sijui kama maisha yangu yatakuwa tena. Woi, sijui kama nyumba hii yangu itapona tena. Sijui kama itakuwaje sasa. Hao wapewe maua badala ya majivu.
Majivu.
Praise the Lord.
Amen.
Waelezewe sasa itapona kwa jina la Yesu. Wachana na kulia, Mungu anatenda kwa jina la Yesu. Mungu anakurejeshea kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Ukiamini leo na ukubali kuingia kwa Mungu na miguu yote vile nimesema, hakuna kitu kitazuia maisha yako yapone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kitazuia maisha yako yapone.
Yapo.
Na nikasema siku nyingine hapa, Mungu huongea na watu wengi. Si Mungu huongea na mtu, si kuna watu wengi huongeleshwa na Mungu, lakini tofauti inakuja wakati wa kuchukua hatua. Praise the Lord. Tuko pamoja? Watu wengi wanasikia Mungu sana. Wengi wote mnasikia Mungu, lakini wakati wa kuchukua hatua tunachukua hatua. Nimesikia my daughter amesema, hata ukiitwa Tanzania ndio hiyo. Uwe vizuri, ujipange vizuri, ndio hata ukiambiwa enda Tanzania ufanye nini? Uende. Ujipange vizuri, uende Tanzania. Huko Mungu ameona ndiko unastahili kwenda, ndiko unastahili kwenda. Huko Mungu ameona ndiko wewe unastahili kwenda, huko ndiko unastahili kwenda. Praise the Lord. Tuko pamoja. Uwe mtu ambaye umejitokeza kumfuata Mungu vizuri, ndio Mungu apigane vita, ndio Mungu aingilie vita. Shetani mstaki anatustaki na mambo ambayo hatufanyi ya Mungu.
Anatustaki na mambo ambayo tunafanya kinyume kwa Mungu ya ukweli. Ona huyu anatukana mzazi. Hiyo kama umetukana mzazi na kweli umetukana mzazi, na adui aende aseme ona huyu anatukana mzazi, na unasema unampenda. Ionekane wazi kabisa unatukana mzazi na ni makosa. Kitabu cha Waefeso 6. Heshimu baba na mama. Praise the Lord. Sasa umevunja sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa ni vizuri kujipanga vizuri ndio Mungu kusipatikane dosari, kusipatikane jambo lolote. Wewe usimame na uwe na muda na ukaribu. Nikasema ni kwa nini huwa tunafungua kanisa kila every morning, kila asubuhi tunasema kujeni morning prayers, Thursday tunakuwa na maombi, Sunday tunarauka saa 10. Ni ili kila mtu awe na ukaribu na Mungu. Yule ako na haja na Mungu akamkaribia, akakuwa na ukaribu. Praise the Lord. Akaomba asubuhi. Kwa hivyo unaweza ingia kanisani saa 12, vile tunaingia saa 12, uombe 1 hour ama 2 hours, tunatoka saa 2 uende kazi yako. Wale wanaingia saa 1, enda uingie. Wale wanaingia saa 2, enda uingie. Haya maombi yatakusaidia kumaliza siku hiyo. Unaweza ikaa hiyo siku vizuri, hata kama kuna mambo mengi huwa yanaingilia kwa maisha yako, yanakukaleta karibu, yanakuleta ukaribu. Ukienda hivyo miezi 3, miezi 6, umekaribia Mungu. Praise the Lord. Utakatifu umeongezeka kiwango kikubwa. Kama mtu huyu ako na uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwingine anakaa miezi, anaenda kanisa once, anakaa 3 months, 5 months, 6 months, hajaenda tena. Ule mtu ako mbali sana. Neno la kwanza alisikia leo, neno lingine alisikia baada ya miezi 3, miezi 4, miezi 5, ile litakuwa limeshapotea, halina msaada. Praise the Lord. Ama akikula leo tu, akule leo, lakini sasa kushiba, unakulanga wewe mara moja kwa mwaka. Unakula mara moja kwa miezi 3. Ha? Unakula mara moja kwa miezi 3? Hapana. Ndio uwe na afya unakula. Hata ukiwa kwako unachukua Biblia. Ndio sasa utaweza kuelewa. Oh. Hata saa nyingine uko kwa gari unachukua hiyo ya simu. Kuna mahali unaenda unasafiri, toa hiyo simu, toa Bible. Huyo mtu jinsi ameendelea kukaribia Mungu ndivyo Mungu anaendelea kuingia ndani yake. Ndivyo sasa ameanzia kutoa, inatoa yale mengine yanatoka, yanatoka, Mungu anaingia. Mungu anaingia. Unamkuta hata kwa safari ni Biblia na simu. Sasa sio mambo ya mapicha mbaya na uovu kwa simu, ni Bible na simu. Praise the Lord. Ule mtu amekaleta Mungu karibu, amejaa Mungu. Haleluya. Kwenda hivyo kwa mtu huyu inakuwa haraka kubarikiwa, kukomaa na kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Haleluya. Mungu awatie nguvu kwa jina la Yesu. Tuko sikukuu, ni kesho. Ha? Yes, tuko sikukuu. Tunaendelea kumwamini Mungu kwa yote. Mwaka unaisha 2023, tunabakia wiki moja tu nafikiria. Haleluya. Tutoke hapo tufunge 2023 tuingie 2024. Ningependa watu ambao niko nao na wale wanatembea na Mungu tuamue mwaka huu, kama kuna mizaa ulikuwa unafanya mwaka uliopita umalizane na hiyo. Tushike barabara twende. Praise the Lord. Kama ni praise and worship, kama ni hawa waimbaji wa kwaya, kama ni wamama wa kanisa, kama ni wazee, kama ni mshirika ndani ya kazi ya Mungu kama kanisa, fuata Mungu vizuri, ujue ofisi yako. Saa hii unafanya kazi kwa ofisi za wenyewe. Praise the Lord. Unafanya kwa ofisi za wenyewe, akuunganishe na kibali chako kwa mapema, akuunganishe na amani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu wa Mungu utaonekana. Usipende kuweka Mungu mbali, ukaweka mambo mengine hapo mbele yako yatakuzuia. Yatakuzuia. Haleluya. Tuko pamoja? Mungu awapiganie leo kwa jina la Yesu. Mungu awatende mema kwa jina la Yesu. Mungu awainue kwa jina la Yesu. Mungu awaongoze kwa jina la Yesu. Mungu awafungulie milango kwa jina la Yesu. Naondoa kila vizuizi kwa maisha yenu leo kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Kuna matumaini ya kuishi tena. Praise the Lord. Kuna matumaini utabarikiwa, usiwe na wasiwasi. Mungu atakutenda makuu, usiwe na wasiwasi. Utarejeshewa hiyo shamba kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Itarejeshwa, tumerejeshewa. Tukiongea tumerejeshewa. Praise the Lord. Utarejeshewa hiyo baraka kwa jina la Yesu. Utarejeshewa kwa jina la Yesu. Hiyo kazi itapanuka kwa jina la Yesu. Muamini Yesu. Praise the Lord.
Mwamini Mungu ako na uwezo